Haya, leo tena tuko na dada yetu hapa ambaye tunamwona mbele, hakika anapendeza, hakika anavutia na amejistiri kwa vile ambavyo wanawake wanapaswa kujistiri vizuri kabisa. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana katika maisha, imradi tu mambo yakawe sawa, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani from one place to another place, imradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana yanatokea katika jamii zetu hizi. Tutamsikiliza, tumpe sikio letu, tumpe macho kumtazama. Hakika itakufundisha, hakika itakusikitisha kwa kitu vingi ambavyo amepitia dada yetu. Dada, habari?
Safi, mambo kwema, mzima.
Kwema? Mzima za kupendeza.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Haya, tungependa kufahamu kwa majina kabisa, unaitwa nani, mkazi wa wapi, mzaliwa wa wapi, na tungeanza kabisa mambo alivyoanzia.
Kwa jina naitwa Halima, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeah.
Mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Dar es Salaam.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam na nimekuwa Dar es Salaam. Yeah.
Haya, tungependa kufahamu kwanza kabisa mwanzo wa mkasa wako au simulizi yako, jinsi ilivyotokea katika maisha yako na kitu ambacho kimekukuta katika moyo wako.
Simulizi yangu katika utafutaji wangu ni harakati za kutafuta maisha mpaka nilipofikia hapa. Yeah. Simulizi yangu ambayo inahusia au kisa changu ambacho kimeniumiza roho au kimenisababisha mpaka umenifuata mpenzi mtangazaji, sina budi inabidi tu nielezee jamii wanaoniangalia na wanaonifuatilia. Utafutaji wangu ilikuwa ilianza nilikuwa natafuta katika utafutaji wangu wa maisha hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kweli kipato si kikubwa sana, si kidogo sana, ni saizi ya kati kwa upatikanaji wetu. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi nchi za wenzetu, ambaye ni hususan Oman. Kweli katika harakati zangu ile rafiki yangu alivyotoka kule alikuwa ipo kipindi cha likizo. Kweli rafiki yangu alikuja akaja mpaka nyumbani. Ni rafiki yangu wa muda tangia ni utotoni. Alikuja nyumbani nikamwambia, vipi, mbona umebadilika, umekuwa mzuri nini, unavutia, una pesa. Kwa kweli, kwa kusema kweli, kwa muonekano wa yule rafiki yangu, alikuja na hela ambazo na mimi mwenyewe maisha yake yalikuwa mazuri, akawa amenivutia. Unajua mtu akiwa na hela na yeye mwenyewe jinsi kazi alivyo na muonekano wake, unajua mwenzangu anaishi kwenye mazingira ambaye mazuri, ambaye kupata upataji wa hela. Na mimi kwa kweli nikaingiwa na tamaa kwa kuona mwenzangu anafaulu, mambo yake yanaenda. Na mimi sina budi nikamuita, nikamwambia rafiki yangu, mimi nilikuwa naomba, kwani huko mwenzangu unapofanya kazi hakuna, mimi siwezi kupata kazi au siwezi mimi kutoka kuja huko kupata kazi? Akaniambia, yaani shida yako kazi tu, mbona kule kazi ni nyingi, unaweza ukapata. Kweli uko na nia na kazi? Nikamwambia kweli haina shida, ngoja kuna mtu niwasiliane naye, unaweza ukapata kazi. Nikamwambia basi sawa. Kweli alivyofanya mchakato, kweli akaambiwa apeleke mtu. Akanambia sasa, kwa wewe una pesa za kutengeneza vitu ukawa umeenda au? Nikamwambia mimi hapana, sina, naomba tu rafiki yangu nisaidie kwa sababu kipato changu kidogo hakipo sawa. Kwa sababu rafiki yangu alikuwa yani amenishiba, tumeshibana. Ikabidi anisaidie kila kitu kwa gharama zake yeye mwenyewe. Kweli katika harakati zangu mimi naishi na familia yangu ambaye ni mamangu mkubwa. Nikamwambia basi inabidi kwanza nikashauriane na nani, na mama mkubwa, lakini mimi niko tayari kwenda. Akaniambia basi haina shida, fanya haraka haraka kwa sababu mimi nimekuja hapa kama miezi miwili na mambo yangu sawa, na hivi kunafuatilia vitu vikiwa sawa. Haina budi tukafanya nini? Tukaondoka, au mimi nitaenda, nitakuacha wewe utakuja.
Kumuuliza yeye kule anafanya kazi ya aina gani?
Ameniambia anafanya kazi za ndani. Yeah. Basi kutoka hapo mimi nikatoka nikaenda kumwambia mamangu mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, mimi naona nibadilishe hali ya hewa. Akaniambia hali ya hewa gani? Nikamwambia nataka niende nchi za wenzetu, kwamba namuona mwenzangu Fatma anaenda na maendeleo mazuri. Mamangu mkubwa kweli kwa kweli na yeye alinisupport. Akaniambia kweli, lakini mwanangu, hiyo safari unaotaka kwenda huko, mbona nasikia kuna mambo tofauti ambayo unyanyasaji nini. Nikamwambia mama mkubwa, alioenda wewe ukamuona aliyokuambia ni nani? Kwa sababu kule mtu unaenda kwenye utafutaji na unaenda kutafuta. Aliyokuja wewe utasema huko ndani mama mkubwa akwambia eti mimi nimenyanyasika, nimepata shida huko. Iko kitu ni hakiwezekani kwa sababu hujawahi kwenda na ambaye aloenda hukumfahamu. Mimi nasikia bwana wewe unataka ng'ang'ania sehemu uende ambazo hazina maslahi. Nikamwambia mama mkubwa, acha niende nikatafute maisha.
Nikifanikiwa nitarudi, nikiona basi maisha hayaendi sawa mama mkubwa nitarudi. Kweli mamangu mkubwa akaniambia, kwa unahitaji kuondoka lini? Nikamwambia mimi nahitaji kuondoka kama mwezi hivi, maana rafiki yangu ndo ameniambia itakuwa tayari safari. Akaniambia basi sawa, yani kwa vile kama mama mkubwa aliitikia tu, kama unamjua mzazi, kwa sababu watoto tukishang'ang'aniaga jambo haina jinsi, haina budi, inabidi wakubaliane na vile tunavyotaka sisi. Kweli mimi nikakaa nikawa nafanya mipango, lakini kila siku kadri ninavyokaa mamangu mkubwa akawa ananiambia, hivi umelizika kabisa wewe kwenda huko kufanya kazi nchi za jirani? Wewe hujui kama nchi ni ya hiyo unaenda ni mbali, mimi nitakuonaje na nimeshazoea upeo wako. Kama mama mkubwa tutawasiliana, kwani simu si zipo? Mbona sasa hivi watu wanawasiliana kwa kupitia simu, tunaonana, tunaangaliana, tutacheka, tutapiga story. Kanambia hamna, utofauti wa simu ni tofauti na kuwa nawe karibu. Basi ikabidi mimi nimbembeleze mamangu mkubwa. Basi siku zilivyofika kweli tukalala nyumbani, tukapiga story nyingi, akawa ananiasa mambo mengi mpaka safari yangu ilivyokaribia. Kweli ilivyokaribia mama mkubwa akaniambia, napenda safari yako kama nikusindikize. Nikamwambia mama mkubwa, wewe si utachoka safari zenyewe za kuondoka hivi. Akaniambia hamna, nahitaji tu mwanangu nikusindikize. Nikamwambia basi mama mkubwa, haina shida, sawa tutaenda. Kweli safari ilivyofika tukaenda mpaka airport. Tulivyofika airport tunasubiri, tumekaa pale tunasubiria usafiri ya mlisho tuweze kuondoka. Kabla sijaondoka mamangu mkubwa kuna kitu alinipa. Alinipa kwenye yani kisili kama kijimkoba, sijimkoba ni kijifuko kidogodogo. Akanambia, mwanangu, naomba hiki kitu kichukue. Ila hiki kitu usikidharau na usikitupe, usifanye, yani hiki kitu ni kinga yako, kwa sababu unapoenda ni nchi ya watu, huwezi jua kama kuna mabaya au kuna mazuri. Nikamwambia sawa, nikakichukua kile kitu. Sasa kukawa ambaye sasa uamirishaji wa kuingia mule ndani kusafiri kuwa tayari, ilikuwa ushafanya nini? Ushafika. Ila kwa sababu alikuwa ameniambia vile, nikawa tumeshaelewana. Ikabidi moja kwa moja niingie ndani na mamangu mkubwa nikampongea mkono, mimi nikaweza kuondoka.
Au kuangalia kwenye hicho kipochi?
Sikutizama kwa kweli kwa muda huo, sababu nilikuwa na haraka, sikutizama. Nilichukua kwa sababu nilikuwa na pochi ambaye ni fupi tu ya ambaye zile za kwa pani, nikawa nimefungua nimeiweka mimi, nikaendelea na safari. Basi nilipofika kule nashukuru Mungu alhamdulillah, nikafika nikamkuta mwenzangu mwenyeji wangu yule aloniambia kwamba atanipeleka kwenye kazi. Kweli nashukuru Mungu akanipeleka, nimefikia pale kwao, nikakaa kama siku ya kwanza, ya pili yake jioni nikaja kufatwa ambaye na huyo bosi wangu.
Sasa tunataka tufahamu mambo, ulikuwa na visa, vitambulisho, kila kitu, passport kwa ajili ya kusafiri nchi za jirani, ulishakuaga nazo au ukaanza hizo process?
Mimi nilikuwa sina, mimi rafiki yangu ndo alonisaidia sababu mimi nilikuwa sijui chochote. Yeah. Basi ikabidi nilipofika kule akanipeleka kwa mabosi zangu. Nashukuru Mungu nilivyofika alhamdulillah, siku ya kwanza nikawa nimeanza kazi, siku ya pili nimeanza kazi kwa bosi wangu. Familia yake kwa kifupi ilikuwa sio kubwa sana
Unakumbuka hiyo sehemu ambayo ulifikia?
kwa kweli, kwa sababu ni jioni mwenzangu, najua ukitiwa kwenye gari ukishaingia pale getini hata uelewi, kwa sababu unatolewa ndani unaingia kwenye gari, unaingia ndani ndio umefika hivyo. Na kwa sababu mule kwa hakuna ile pilika pilika za kwenda kutembea mara kwa mara, yaani ukishaingia ndani ni mingi, yani labda ni siku za ibada tu, siku moja moja ndio na saa nyingine unaruhusiwa. Sababu mimi nilikuwa sio mtu wa harakati harakati ya kujua mitaa, nikaona sawa. Basi tukaenda pale, maisha yakawa yameendelea, nikawa naishi na yule mama. Kusema kwa Mungu nilimpata tu mama mzuri, hana kashikashi nyingi, changamoto za mabosi, lakini unapoenda kufanya kazi lazima ziwepo. Lakini ukishakuwa unazichukulia zile simple, ni kweli unafanya kazi sababu umeenda pale kwa nia ya kufanya kazi. Kwa hiyo maana changamoto zote unakuwa unazivumilia, haina shida. Basi tukawa tunaenda, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaniuma na inanisikitisha sana, ina maana changamoto nilikuwa nimeipata kwa yule baba sasa, ambayo ndo maisha yangu akawa nimeanza mpaka kazi kuja kuanza kuiona mbaya.
Baba mwenye nyumba.
Ni nyumba
Mara nyingi kwenye nyumba waga mama ndo anakuwa msumbufu kwa wale wafanyakazi wao, lakini kwenye hiyo nyumba unamaanisha baba ndo alikuwa msumbufu.
Ya, kwa kusema ukweli wa Mungu, kama nilivyokuambia hapo awali, changamoto kwa wamama ni zipo.
Za hapa na pale. Lakini nashukuru Mungu yule mama nilimpata mtiifu, hakuwa na baya sana, lakini endapo utapomfanyia kitu, unajua kuna mwingine anakuwa hana roho ya kushukuru, muda mwingine hana roho ya kushukuru. Lakini kwa sababu ile ni changamoto na ile ni sehemu ni yake, yeye anapaswa kuwa kama mama. Umeona? Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa naishi kama vile, lakini changamoto kwa kifupi lazima ziwepo za hapa na pale. Ni kikubwa kuvumilia kwa sababu umeenda kutafuta, inabidi tu uzivumilie. Kwa hiyo kilichokuwa pale changamoto nilikuwa naiona sana, na ambacho kilichokuwa kinaniumiza sana kwa ule bosi wangu wa kiume, ndo changamoto zangu zipokuwa zimeanza. Changamoto yangu ilipoanza ni mpaka kuona mpaka hali hii niliporudi, kwa kusema ukweli kilikuwa kinaniumiza na sijakipenda na wala sijakihitaji na sijajua kama kitachoenda kunikuta ni hicho. Kweli yule mama, yule baba alikuwa ni mtokaji tokaji na yule mama ni wa, yani tuseme wote ni kama wafanyabiashara tu. Lakini mara nyingi wafanyabiashara alikuwa ni baba pale nyumbani. Lakini wa mama si unajua ni wana mambo yao tu yenyewe binafsi, labda leo kaenda hapa karudi hapa. Lakini siku hiyo cha kwanza cha kuja kunisikitisha, yule baba aliingia matamanio na mimi. Ya matamanio na mimi, akaanza kunitamani. Maana sio kunipenda, akaanza kunitamani. Siku ya kwanza aliniambia mimi nina shida na wewe. Akaniambia dada, mimi nina shida na wewe. Nikamuuliza una shida gani tena boss, kuna nini? Maana mimi nilikuwa napenda sana kwa kutumia neno kumuita baba. Akaniambia je, usipenda kuniita wewe ukikaa tu mara kidogo unapenda kuniita baba. Unapenda kuniita baba. Kwani ukiniita kaka kuna nini? Nikamwambia mimi siwezi, mimi nakuona ni kama baba yangu. Kwa hiyo nishazoea kujiwekea kuita wewe kama mama, baba. Basi haina shida. Oh, mimi sitaki kuniita wewe, uniite mimi baba. Mimi napenda uniite kaka. Nikamwambia basi nitajaribu kuzoea mpaka nitazoea nitakuita kaka. Akaniambia basi, akaniambia mimi nilikuwa nina ombi. Ujue mimi nimetokea kukupenda. Yaani nakupenda, siwezi kulala, yani siwezi kuvumilia ninapokuona. Yaani mimi nakupenda. Nikaambia, nikawa nacheka tu kwanza. Nikasema jamani, naanza kupendwa tena na baba mwenye nyumba. Hii sasa inakuwa changamoto nyingine. Ina maana hapa kuna kazi kweli ninapoendelea. Basi kama mimi nikamwambia basi nitakupa jibu, nitakwambia nini nini. Basi mimi nikaachana nayo hapo. Maisha kadri yanavyoendelea, yule baba akawa ananisumbua. Yaani akawa anapita ananisumbua mara kwa mara. Kweli mimi nikawa namkatalia, nikamwambia mimi baba haiwezekani kufanya hiko kitu, mimi nimefuata kazi. Akaambia unanisikiza? Nikamwambia sikiza nikwambie. Ukinisikiliza mimi maisha yako yatabadilika. Wewe si umekuja kutafuta maisha. Wewe si umekuja kila kitu chako kitakuwa sawa. Yaani wewe usijali, mimi nitakulea, nitakuhudumia. Nikamwambia mimi naogopa, mimi siwezi kufanya hivyo. Unaogopa kitu gani? Ina maana wewe haujawahi kufanya hiko kitu. Nikamwambia hata kama nimewahi, hata kama sijawahi, mimi siwezi. Kwa sababu mimi nimekuja kutafuta nani maisha. Akanambia basi wewe usijali, hamna kitu chochote kitachotokea kibaya. Yaani niamini hivyo. Yaani hakuna kitu chochote kitachotokea. Nikamwambia mimi sitaki. Basi ikawa muda ule ule kama akawa mlango unafunguliwa, ikabidi yule baba apotende ndani kwake na mimi nikawa najidai nafanya kazi zangu nyingine. Kweli alikuwa kwa muda ule alikuwa ameingia mama. Kweli ikawa na mimi ikawa, lakini nikawa sina raha kwa kile kitu ambacho tena baba anatoka kukileta kwangu, kwa sababu unajua kabisa ambapo mbele sitokuwa na kazi ama uhusiano. Ina maana ninavyofikiria yule mama akishakuja kujua kwamba mimi nina mahusiano na mumewe, ina maana mimi nakuwa sina tena kazi na sina tena ambacho nilichokifuata, sitoweza kufanikiwa. Kwa kusema ukweli wa Mungu, siku hiyo yule baba akawa amepanga safari. Akamwambia mke wake leo inabidi tuende kwa kuna sehemu, yani hapo sehemu anaotaka kwenda alomwambia mama, ina maana ni kama ni umbali kidogo tu. Yani kama kutembea na watoto. Kweli wale wakapangana, mimi wakaniambia je, naenda? Nikamwambia mimi siwezi kwenda, najisikia vibaya. Ah bwana wewe kwanza wewe muache afanye shughuli zake nyingine, si unajua kwamba kesho na watoto shuleni, kwa hiyo muache afanye maandalizi ya watoto. Basi sawa, wale wakaondoka na familia yake, mimi nikabaki nyumbani. Cha kushangaa nimekaa kama badala nusu saa, yule baba akarudi. Akapiga kengele, mimi nikatoka nikaenda Mfungulia mlango, mara kidogo kaingia moja kwa moja ndani, kafunga mlango, akanambiaje, ombi langu vipi? Mimi nimerudi nimewapeleka wale wakatembee, na maana mimi nimekurudia wewe. Nikaambia baba, umenirudia mimi tena kivipi? Akaniambia nataka nipate uhuru wa kuongea na wewe. Akaanza kanisukuma kwenye kochi, akawa ananishikashika nani, akaniambia usipige kelele, kwani unachogopa wewe ni kitu gani? Kwani usichojua kitu gani? Mimi nakupenda. Hem, jaribu kusikiliza hisia zangu. Unaniumiza, mimi siwezi kulala, siwezi kufanya chochote. Mtoto yani unaniumiza. Nikaambia mimi siwezi kufanya hiko kitu, yani sihitaji kabisa. Uhitaji nini? Kweli akawa ananilazimisha mpaka akawa amefanikiwa ambacho anakihitaji.
Alifanikiwa kufanyaje? Tunataka tuambie.
Alifanikiwa kufanya mapenzi na mimi kwa sababu alikuwa
Nguvu sasa wewe ukaamua kulegea au alitumia nguvu?
kutumia nguvu. Unajua mwanamke na mwanaume ni tofauti, akishakubana ina maana lazima ulegee, unakuwa una nguvu. Basi alivyotoka hapo moja kwa moja akaondoka. Basi na mimi nikaendelea kwa kusema kwa Mungu, nikawa nalia, roho ikawa inaniuma, kwa nini baba ananifanyia hivi? Na mimi sijatarajia kufanya hiki kitu, na nimekuja hapa kutafuta, yani kutafuta maisha mengine. Sasa hii hali ishakuwaje? Na maana mimi sitakuwa anakuwa ananitumia yeye kwa njia hiyo. Ina maana leo hii kanifanyia mara ya kwanza, kesho na kesho kutwa kadri ninavyokaa.
Baada ya yeye kumaliza ile haja yake, alikwambia kitu gani au alikukea kwa namna gani?
Yeye tu aliniambia asante kwa hiki kitu, japokuwa nimekulazimisha huja kuwa na ridhaa na wewe, lakini naomba unisamee. Yaani naomba unisamee, ni ibilisi tu imekuwa imenipitia. Yaani akawa anasema mimi kwa sababu yani kwa sababu nafanya hivyo mimi nakupenda na unachukua muda sana kunipa mimi majibu yangu. Ya, basi mimi nikamwambia kile ulichonifanyia sikuridhika nacho, sikupenda kwa sababu si ridhaa yangu na sija kukubali mimi bado. Inabidi tu jilazimishe moyo wako mimi unipende, kwa sababu mimi nimetokea kukupenda na ninakupenda. Jua nakupenda. Unajua mtu nampenda. Nikamwambia mimi baba wewe unipende, ungekuwa unanipenda, na mimi ungenisikiliza ninachoongea nini nataka, lakini wewe umefikia mpaka hatua mimi ya kunilazimisha. Kwa mimi iko kitu mimi sijakipenda kwa kweli. Akaniambia hamna, usijali, au mambo tu ya kawaida, kwani wewe si mwanamke? Kwani umeumia wapi? Mara moja tu. Yaani akawa yani kama vile ambaye vile alivyonifanyia, lakini akawa yeye anajishusha. Ya, akawa na yani yeye anaenda juu, mimi nikawa na yani na paniki kwa sababu kile kitu ambaye mimi nilikuwa sina ridhaa nacho. Kwa hiyo akawa anajishusha na ananionyesha kwa tabasamu kabisa la nini? La mapenzi. Kwa hiyo na mimi kwa sababu mimi nilikuwa sijakipenda kile swala, nikawa naumia moyoni, kwa nini ananifanyia vile ambacho mimi kitu sijaridhika nacho. Basi kutoka hapa kaona muda unaenda kule, na mama yule bahati nzuri akawa na simu inaita, akawa mama yule anapiga simu. Ikabidi moja kwa moja haraka haraka ajiweke sawa aondoke. Basi badala hapo kusema kwa Mungu, mimi mpaka nalala usiku, yani nafikiria sana kile kitendo chonifanyia yule baba. Yani nilikuwa naumia. Lakini nikakaa baadaye nikakumbuka, nikasema haya mambo yatakuwa yatajiendea mpaka lini? Kweli siku nikalala, siku ya kwanza kaniacha. Wiki imepita kama wiki. Nikaa nimelala usiku wa manane. Akaja ndani kwangu kunitaka tena kwenye hali ile, yani nifanye tena naye mapenzi. Sasa nikajiuliza, nikasema huyu baba ina maana sasa, ina maana hii tabia anataka iwe endelevu mpaka kufikia kuingia ndani kwangu. Kweli ni kwa alivyokuja alipofungua ndani kwangu mimi alinikuta nimelala. Kwa kweli alivyonikuta nilivyolala yule baba kwanza cha kwanza alikuwa ananishika miguu. Mimi nikashtuka. Nikasema huyu nani ananishika miguu? Kushtuka kumwangalia hivi. Kwa sababu wale wenzetu ni wana rangi kali na mule ndani yani ikawa kama nikamjua ni kama ni yeye. Kweli nilivyotoka nikashtuka nikamwambia baba, umefuata nini ndani kwangu? Akaniambia unachoshangaa unashangaa kitu gani? Unashangaa mimi kuja kwako? Unashangaa mimi kuja wewe, kwani mimi haiwezekani kuja huku ndani? Nikamwambia mimi naogopa. Naogopa kwa sababu mama akija kukukuta humu ndani, ina maana mimi nitakuwa nini? Sina tena kazi. Wewe unamsikiliza, wewe unanisikiliza mimi. Mule na yeye na nani, yeye na mimi nani anamsikiliza? Au nani anasikilizwa humu ndani? Yule hawezi kuongea lolote. Nikamwambia baba mimi naogopa. Sawa, nitakuja kufanya. Je, siku ya siku akisha kuja kujua mama inakuwaje? Akanambia mama usiogope, mimi nimekuja siwezi kufanya kitu chochote na wewe, ila nimekuja mimi leo nimekuja tu nimekuletea zawadi. Au hutaki zawadi yangu? Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuchukua zawadi tu, wewe rudi nayo. Akanambia hamna, chukua. Akawa ananibembeleza kwa hali ya mapenzi. Yaani mapenzi makubwa sana.
Yani mpaka nakaa najiuliza moyoni najiuliza baba mbona ananibembeleza sana? Ina maana alivyonibembeleza sana ina maana mimi sitajikuta naingia naye kwenye mahusiano ya dhati kweli? Nikasema hapana, lakini nikaambia hapana, mimi sitaki zawadi yako, nikawa nasukuma, lakini sijajua ile zawadi ni kitu gani alichoniletea. Sababu nilikuwa ni giza, lakini alishika tu kwenye mfuko. Sasa kukawa nasikia lango linalia kama mtu, ina maana yule alimfungia mke wake na hisi ni nje. Kusikia mlango unapigwa, ikabidi yule baba apotee aondoke. Moja zawadi akaiacha pale pale kitandani kwangu nilipokuwa nimelala.
Zawadi akaiacha.
Kwa hiyo sasa nikawa naogopa, nikasema mama yangu, sasa ina maana huo mlango unaogongwa, ina maana huyo mama amekuja anamtafuta baba. Nikawa yani niko kwenye hali ya maogopo, yani nilikuwa naogopa na hofu kubwa sana. Kweli mimi nikaendelea kuna muda ule, sema kwa Mungu sikupata tena usingizi. Nikawasha taa, nikawa naangalia kweli ameniletea ni baibui. Baibui ni nzuri. Yaani baibui na vitu vingine va ndani vinaiti dress, vichupi chupi. Akawa ameniletea ule baba. Nikasema mama, nikachukua vile vitu ikabidi nivisokomeze kwenye begi. Na maana pata nikienda kwa sababu mwanamke wake ana tabia kuja ndani kwangu. Kwa hiyo ikabidi mimi nivificha. Lazima atakuja kuniuliza vile vitu mimi nimevipata hapo kwa sababu vile vitu ni vipya. Kweli mimi nikavificha. Nikasema sasa haya maisha mimi naenda nayo. Ina maana baba si atakuwa anashaniletea mimi mazoea ya kuja humu ndani. Ina maana baba si atakuwa kashajenga tena mahusiano mazito na mimi. Ina maana si atakuwa anatoroka kwa mke wake anakuja. Nikasema hapana. Ngoja tu kwanza niangalie kweli tokeo litoendelea. Kweli siku nikakaa tena akawa anakuja. Siku sasa alivyokuja, kwa kusema kweli wa Mungu, kitu alichokuja kuniambia nikifanye, yani kwa kweli kiliniuma na kilinisikitisha sana, mpaka leo nikikaa nikifikiria bado kinaniuma na kinaniumiza.
Pole sana.
Shapoa.
Kitu gani hicho?
Alihitaji afanye kinyume na maumbile na mimi. Yaani kwa kweli kile kitendo, kwa kusema kweli wa Mungu, yani kiliniumiza. Yani kiliniuma. Yani kiasi cha kwamba yani nikawa sina amani kwa kweli. Akana ananiambia, hamna, kwani wewe hujazoea hivi vitu, mbona viko taratibu? Huwezi kuumia, yani huwezi kufanya. Nikamwambia mimi siwezi baba kufanya hiki kitendo kwa sababu katika maisha yangu sikuwahi kutenda hiki kitendo. Na sikuwahi kufanya hiki kitendo. Akawa anataka kunilazimisha, ikabidi nikasema mimi napiga makelele.
Alafu nasikia watu huko wanapenda sana hiyo michezo ya kinyume na maumbile.
Sijui.
Endelea na story.
Basi yani kwa vile akawa ananilazimisha na mimi kile kitendo nikawa sikihitaji, ikabidi nimsukumize chini. Nikamwambia napiga makelele. Sasa yule alivyoniona mimi nimefikia kwenye hali ile ya kupanic, ikabidi na yeye aogope, atasema utapiga makelele kweli, ikabidi aondoke haraka sana. Nikasema ee Mwenyezi Mungu, mimi jambo gani hili linanifika? Mbona nanyanyasika kwa baba kuhusu masuala ya mapenzi? Ana ajenda gani na mimi? Anataka kuniharibia maisha yangu au ni vipi? Nikasema hamna. Nikapata kumbukumbu, nikasema, nikaingia kwenye begi langu, nikachukua ile ambacho kile kitu alichonipa mama mkubwa. Nikasema kwani hichi alichonipa mama mkubwa aliniambia mimi kitakuwa msaada kwangu ni kitu gani? Kwanza ngoja, kwa sababu haya mambo baba ananifuatilia, kwanza niitumie kujaribu, labda nitapata njia ya msaada. Kweli nikasema lakini kinanipa hofu, kitanisaidia kweli? Lakini wasema wakubwa huwa akikwambia jambo usilikatae, linaweza likawa kweli. Kweli nikachukua ile kitu nikafungua, nikakuta aina ya pete. Nilivyochukua ile pete nikaiangalia, nikasema mbona hii pete? Lakini mamangu mkubwa aliniambia kwamba hii pete itanisaidia kwa jambo lolote. Itanisaidia ambaye uwezo wowote. Sasa itaweza kunisaidia kweli, maana baba mimi ananikaraisha. Nitakosa kazi kwa mama, tena mama yule mimi kwa kifupi muda mwingine mama ananipenda, ananipa maneno ya busara.
Haya. Dada, kwa mara ya kwanza kabisa kuiona hiyo pete kwa moja kwa moja, kwa kufikiria kwenye akili yako uliwaza kitu gani kwamba hii pete, lakini mama mkubwa aliniambia itanisaidia kwa kitu chochote? Kwa mara ya kwanza hukujua kwenye hicho kimkoba kuna kitu gani. Ulivyoona pete ukajiuliza kitu gani?
Nikajiuliza, nimeona kabisa muundo ni wa pete. Nikawa najiuliza, ina maana hii pete ninavyoichukua mama mkubwa alisema itanisaidia kwa muonekano gani? Itanisaidia kwa kupitia nini? Itanisaidia kwa mambo gani? Au ina upeo gani mkubwa wa kusema mamangu mkubwa mimi atanisaidia? Kwa hiyo mimi ikawa yani inanishangaza kwa sababu ambacho ni kitu sikuwahi kukitumia kwenye maisha yangu.
Na sikutarajia kwenye maisha yangu kwamba nitakuja kukabidhiwa iko kitu. Yeah. Basi ikabidi mimi nilivyokiona kile kitu, lakini nikasema kwa sababu nimeambiwa kitanisaidia, sina budi na mimi nianze kukitumia, kikawa msaada kwangu. Kweli nikachukua ile pete nikaivaa mkononi. Lakini ile pete cha kushangaza nikivaa mkononi, siku ya kwanza ambayo ninaivaa ilitoa mwanga wa ajabu. Ambaye pale ndo naitumia kuivaa, ilitoa mwanga wa ajabu, ilini